Okay, karibu tena, natumaini ujambo. Mimi pia si jambo. Kama hujasubscribe na mabonyeza alama ya subscribe, weka alama ya kengele ili uzidi kupata taarifa zetu mbalimbali pindi tunapoziweka tu. Ikiwa mashindano ya AFCON yanatarajiwa kuanza leo Januari 13 pale nchini Ivory Coast, wapo wachezaji wa kuchungwa kutokana na ubora wao, hasa uwezo wa kupachika mabao. Leo nataka nikuletee orodha ya wachezaji wa kuchungwa katika AFCON inayokwenda kuanza siku ya leo. Namba 1, Mohamed Salah. Huyu ni nahodha wa Misri na tegemezi katika timu huyu, anakipiga katika timu ya Liverpool. Kila mmoja anajua moto wake ambao huwa anauwasha pale EPL. Namba 2, Victor Osimhen, mmoja ya washambuliaji bora kwa sasa barani Ulaya akiwa anacheza katika timu ya Napoli. Osimhen amefunga goli 10 katika harakati za kufuzu AFCON na taifa lake ni Nigeria. Anakipiga katika Serie A katika timu ya Napoli. Namba 3, Sadio Mane, mchezaji bora wa michuano ya AFCON iliyopita na sasa anakipiga ligi kuu ya Saudi Arabia katika timu ya Al Nassr. Michezo ya kufuzu AFCON alifunga magoli 5. Nambari 4 ni Vincent Aboubakar. Mchezaji huyu ni tegemezi kwa sasa katika taifa la Cameroon, ambapo AFCON iliyopita alikuwa mfungaji bora akiweka nyavuni goli 8. Anakipiga katika timu ya Besiktas ya nchini Uturuki. Nambari 5 ni Mohamed Kudus. Anacheza timu ya taifa ya Ghana na ni mmoja wa mawinga hatari mwenye uwezo wa kufunga na kupandisha mashambulizi. Anakipiga EPL katika timu ya West Ham United. Namba 6 ni Yusuf En-Nesyri. Yupo timu ya taifa ya Morocco na anakipiga katika klabu ya Sevilla ya ligi kuu ya Hispania. Nambari 7 ni Serhou Guirassy. Huyu ni mshambuliaji wa timu ya taifa ya Guinea, anacheza katika klabu ya VfB Stuttgart ligi kuu Ujerumani na mpaka sasa ameshaweza kutupia magoli 17. Nambari 8 ni Sebastian Haller. Mchezaji huyu ni raia wa taifa la Ivory Coast na ni mmoja wa washambuliaji hatari pale ligi kuu ya Ujerumani katika timu ya Dortmund. Na leo ndio anaenda kufungua michuano hiyo katika mechi ya ufunguzi. Na hao ni wachezaji ambao ni wa kuchungwa zaidi katika michuano hii ambayo inaenda kuanza siku ya leo. Tanzania nayo imo huko. Wewe unaona katika kombe hili nani ataweza kufanikiwa kufika fainali na nani ataweza kuchukua kombe hili? Naomba usisahau kusubscribe, like, weka alama kengele uzidi kupata taarifa zetu mbalimbali pindi tunapoziweka. Asante sana.